Hiki hapa ni kifaa cha kuzalisha umeme, nakiona vizuri sahau shida ya umeme kabisa. Kwa hiyo unavyokiona kina wati 800. Hiki kina wati 800, kinaweza kikaendesha mambo makubwa kabisa. Mfano kwanza hapa ni sehemu ya kutolea umeme. Hii ni indicator yake ya kusoma level ya umeme ikoje. Hii ni sehemu ya kuchaji na hii ni switch yake. Kwa hiyo kama ninavyoenda kutumia, angalia vizuri. Hii ni extension cable. Hii ni cable ya umeme kabisa, extension cable kama unavyoiona extension cable yetu. Tunaenda tuna plug in hapa hivi kama unavyoona, kikiwasha kwanza utaona level ya indicator. Hii inaonyesha chaji, kiasi cha chaji kilichopo. Kwa hiyo basi unavyoona cable yetu inawaka kabisa. Hii ni umeona umeme. Hii umeme kabisa, umeme mkubwa, unaweza ukaendesha vitu mbalimbali vya kifamilia kama TV, kama taa, feni, blender na kadhalika. Sasa sisi twende tukatesti kwa kutumia blender. Hii hapa, hii ni blender. Hii ni blender kama blender zingine, umeona. Hii ni blender ya kutumia umeme kama unavyoona, ni blender ya kutumia umeme. Kwa hiyo unaona naenda ku plug in blender yetu hivi. Unaona kama ilivyo, hii ni blender yetu. Kwa hiyo test, unaona ni blender yetu hii, tumetest imekubali vizuri. Kwa hiyo sahau kabisa kuhusu shida ya umeme. Unaona, unaweza ukaongezea vitu. Kwa mfano hapa na simu yetu unaweza tukachaji simu ukaona. Tumia vitu vingi. Unaona kama unavyoona inachaji vizuri kabisa hapa. Unaweza, hii ni simu nyingine, unaweza ukaweka simu nyingine pia. Hii ni simu ya pili. Unaweza ukaweka simu nyingi kabisa kifamilia, kama mpo wengi unaongezea pia. Hii nayo inachaji vizuri kabisa bila tabu yoyote kama unavyoona hivi. Inachaji vizuri kabisa. Unaona ni simu hii tayari, simu mbili ziko kwenye chaji. Kifaa chetu ni hicho hicho kimoja. Kwa hiyo naenda unajaribisha na taa pia, na taa iko hapa. Unaweza ukatumia taa kama hizi, hizi taa ya wati 10. Hii taa ya wati 10 unaweza ukaweka nyingi kabisa. Unaona? Vizuri kabisa. Mambo mazuri. Unaona extension cable yetu mpaka imejaa kabisa kama unavyoona hapa. Unaona? Na kifaa chetu bado chaji iko full. Unaweza ukatumia vitu vyote hivi kwa masaa yasiyopungua 6 na kuendelea. Unaona? Unaona? Unaweza ukaweka na TV, Unaweza ukaweka vitu kibao tu. Unaona hii ni hizi za kuchomelea, hizi za kuchomelea za kutumia umeme. Hii ina wati 90. Wati 90. Kiweka hapo, kiwasha nawaka vizuri kabisa. Unaona? Kwa hiyo ukipiga hapo, unaona ushapata moto faster tu. Sekunde tu. Kwa hiyo ukiwa nyumbani hiki kinafaa zaidi ukiwa nyumbani, hata kama unao umeme tayari. Kwa unaweza ukaitumia kama backup. Umeme ukikatika tu vile vitu vyote vya nyumbani unavitumia kama vile TV, feni, redio na vitu vingi kabisa, chaji simu. Kama sasa hivi nimeweka simu mbili, unaweza kuweka hata simu 10 zote zikafanya kazi, na level ya charge bado iko full charge kabisa kama unavyoona hapa, full charge. Kifaa chenyewe ni portable kabisa, tunakiita umeme begi. Unaweza ukakibeba hata kwenye begi na sehemu nyingine yote. Maana nimejaribisha blender, imepiga kazi vizuri. Ingekuwa na TV hapa ingepiga kazi vizuri, vyote kwa pamoja vinapiga kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiwa nacho shambani, ukiwa nacho ofisini, ukiwa nacho sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiki unaweza ukakichaji. Namna ya kukichaji, unaweza ukakichaji kwa kutumia umeme ama ukakichaji kwa kutumia nini? Kwa kutumia solar panel. Solar panel inatakiwa angalau wati 80 kwenda juu. Hii ndio sehemu ya kuchajisha. Kwa hiyo ukikichukua hiki unapata chaja yake ama unapata panel kwa ajili ya kukisupport. Kwa hiyo ni kifaa kinachotoa umeme kama wa TANESCO kabisa, corporate. TANESCO kama ulivyo. Kifaa portable kabisa. Mimi nyumbani kwangu nakitumia, sehemu mbalimbali nakitumia, nazunguka nacho tu nakiweka kwenye begi, hakina madhara yoyote. Unaona bwana. Kwa unaweza ukatembea nacho Hata maporini huko vijijini, sana sana vijijini wamevipenda sana kwa sababu wanafunga mpaka wiring kabisa kwa.